Mtazamaji mwenzangu, karibu kwa channel yangu. You can like and also you can subscribe. So watazamaji, siku ya leo nazungumzia kuhusu upendo katika ndoa. Maana najua wanandoa wengi kama wakati kama wa corona kuna changamoto ambazo tumepatana nazo. Lakini chenye kinanishangaza ni kwamba wewe umeoa na uko na mzee nyumbani. Kumsalimia huwezi kumsalimia kwa heshima. Lakini huko nje kanisani wanaume wengine ndio unawasalimia kwa heshima. Pia hata meno yako mzee wako hayaoni. Lakini wanaume huko nje ndio wanahesabu meno yako. Na ndio mnaona wanaume wengi ndoa mingi, maana wanaopendana katika ndoa wengi wameshindwa kustahimili mambo magumu yanapokuja kwa ndoa. Na ndio nauliza ya kwamba ili tuweze kupendana lazima tujue tuweze kuwa na upendo halisi ama upendo ambao ni wa kweli. So upendo ni ile kupenda mtu kiasi ya kwamba hata yale matendo unamfanyia ni matendo ama ni mambo ambayo ni mazuri sana. Si ati unamfanyia hivi lakini ukitoka nje kuna wale unawatania ama unawapenda zaidi kuliko bwanako. So katika nyakati kama hizi ndio unaona Wakristo kuna mahali wanapotea. Wakristo kuna mahali hawajasimama. Na hii imechangia pia wanadada. Unajua wale wanadada wadogo sana, wale wanadada wako university wameteka advantage. Maana kuna kitu ambacho wewe mwenyewe kama wewe ni mama unakaa hapo nyumbani umenuna. Lakini ukiwa kanisani ndio mwimbaji mzuri kanisani. Ukiwa kanisani wewe ndio mhubiri, ndio unaonyesha wamama wengine jinsi ya kukaa. Na umeshindwa pia hata kulea dada zako. Umeshindwa hata kuonyesha dada zako jinsi ya kutulia. So Mungu aliposema tupendane, Mungu alisema tupendane. Upendo wa kwanza turudishe. Ambao upendana, unapata unamwambia mtu siri zako. Lakini siku hizi watu wamengeuka. Ndio unaona katika ndoa nowadays watu wanaoana wauane. We kama mke umeingia katika ndoa maana umeona mwanaume ako na pesa. Ukijua ya kwamba to the long last mwanaume ako na ngari, utamuua ubaki na ngari, utamuua ubaki na plot, utamuua ubaki na zile mali ako nazo. Wengine hawaingii kwa ndoa wakiwa wameingia ili waweze kuishi maisha marefu, lakini wengine wako na hisia tofauti. Na ndio nimesema hapa usimwamini mtu. Ni kweli watu wanaoana, lakini kwamba Mungu hakupe jicho la pili la kuona mtu ambaye ni mzuri ama anakufaa ama hakufai. Mara nyingi sisi ni binadamu, si malaika, tunafanya mistake. Hata mimi hufanya mistake. Lakini naomba Mungu aweze kukuonyesha rafiki ambaye hautajikwaa katika maisha. Na ndio maana katika ndoa kama siku hizi ukiangalia watu wengine ambao wanauliwa katika ndoa, unapata alikuwa na mke wa kando. Mke wa kando. Na lazima tuangalie nowadays kuna wanaume, unaona wanaume wengi sana, na mwanaume ameokoka tu ni mzuri sana. Nimekuja kwa wanaume ambao wanavalia shati ya white na wanaweka 1000 hapa ama wanaweka elfu kama 10 hapa. Ndio msichana akimsalimia hivi anaona 1000. So mwanaume msichana anapokuja kwako ama mama fulani anapokuja kwako anaona pesa. Ndio unaona ana smile because ameona pesa wapi? Ameona pesa hapa. Ni kwa nini huwezi tulia kwa ndoa yako hata kama mzee wako ana pesa? Maana kuna watu walikuwa maskini, walikuwa wanauza makaa, walikuwa wanauza, wanatembeza tu mayai kwa barabara, na sasa hivi ni matajiri. Sasa hivi ni matajiri. Kitu cha kwanza naomba wazazi wakuwe mfano mwema. Wazee tu wakuwe, hutatarajia kuwa na wasichana wazuri na wewe pia wewe si mzuri. Chenye nawahurumia ni vijana wa siku hizi, maana nao wasichana nimesema wameshindwa na kutulia katika ndoa, maana ni tabia wameziiga kwa wazazi, wameziiga kwa mambo ya dunia, wengine wameiga kwa internet, wengine wameiga kwa mitandao. Kwa hivyo naomba Mungu atusaidie ili tuweze kufanya yaliyo mema yanayostahili ili ndoa ziweze kusimama. Najua kuna suluhu ya kila jambo. Lazima kukuwe na solution. Huwezi kuwa umefika mahali ya kwamba hauwezi ukamuita Mungu akashindwa. Mungu hawezi shindwa. Japo sema mimi mwenyewe nimepitia mambo magumu, lakini Mungu hajaishindwa na mimi. Hajaishindwa na kutatua shida zangu. Hajaishindwa na kutatua zile shida ambazo tuko nazo katika maisha. Maana kile mimi naomba Mungu ni atupe hekima. Maana kuna hekima, ukiwa na hekima, Mungu akikupa hekima, ukimwomba hekima atakupa, lakini utaitumia vyema. Usitumie kunyanyasa wengine. Usitumie kuharibu ndoa za wengine. Usitumie pia kunyanyaza ambao hawana nguvu. Maana kuna watu wako na hela. Na hizo hela pia unapata mtu ako na hela, amenunua gari, gari mzito, amejenga. Na hizo vitu amekuwa threat kwa ndoa zile zingine. Akiingia kanisani hivi amepay attention, ni kama ndiye amekuwa amemiliki hiyo kanisa.
Nikirudi kwa kanisa, mi kanisa nowadays wahubiri wengi hawataki kuongea ule ukweli. Hawahubiri neno ya ukweli. Yaani hawahubiri ukweli. Hawataki kuonyesha ndoa jinsi inapaswa kusimama. Hawahubiri ile mahubiri ya kufanya wamama waweze kuwa wamedumu katika ile upendo wa kweli. Maana wanataka kuteka advantage. Ukienda kanisani utaona ni kweli huyu mume ndio wameoa huyu mke, lakini watoto ni wa pastor, watoto ni wa mchungaji. Wengine wanaamini mikono ya mchungaji, ati mchungaji ukizaa na yeye utazaa mtoto anakaa wa pastor. Uko na mzee mzuri. Unajua kitu ya kwanza ningependa wale wachungaji wa siku hizi, maana wamesahau na mambo yao. Ndio unapata mchungaji amekaa kwa ofisi, unapata mchungaji amekaa kanisani, anatoa huduma kwa vijana, lakini mke wake hayuko karibu. Maana naamini ya kwamba kama nimekaa kikao kama hiki, naongea na vijana, ni vizuri kuwa na mfano mwema mke wako na pia anakuwa hapo karibu. Maana pia naye shetani anaweza andamana na wewe na pia upate umeingia katika vitu ambazo hauko unatarajia. So ninaomba wale wakina dada wa siku hizi wanaangusha mambo kanisani. Lazima tufunze wanarika jinsi ya kukaa vizuri kanisani, jinsi ya kukaa nguo ambazo ziko na heshima, jinsi ya kujipanga na jinsi hata unapoenda kwa kanisani usikuwe na hisia tofauti. Ndio nimemwambia usimwamini rafiki yako. Unaweza kuwa ndio unaona kata mimba ambazo zinachangiwa katika watoto wa shule zinachangiwa na kutokuamini watu sana. Tumewaamini watu sana kiwango ya kwamba hata ukiacha mtoto wako hapo na mchungaji yuko salama. Ukimwacha pia na rafiki na jirani yako unafikiria yuko salama. Lakini nakwambia tumombe Mungu, usikufe moyo, usikufe moyo. Inaweza kuwa huyu fulani jirani hakupendi, lakini Mungu anakupenda. Inaweza kuwa katika majirani 10 ambao uko nao, 8 hawakupendi. Huwezi kosa wawili ambao wanakupenda, ambao wanakujali, wanakusaidia. Kuna watu wako na pesa, lakini Mungu atawanguza waweze kukusaidia we maskini. Kuna watu ambao hawana pesa, lakini Mungu atakunguza wakati wako ukifika, Mungu atakubariki. So nawashukuru Mungu, muendelee na kufuata na kuangalia na kufuata mawaidha ambao mnapata katika channel yangu, na Mungu awabariki sana na abariki familia zenu. May God bless you.